Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kalima Story pamoja na Paula na ujumbe ambao aliweza kuandika siku ya leo Paula kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na wale watu ambao huwa wanamuongea sana, wanamsakama kwa maneno, mara Rayvanny hakupendi, mara Rayvanny yuko hivi na hivi, mara Rayvanny yuko vile. Kwa hiyo akaja akasema yeye Paula aliweza kuwajibu watu na kusema kwamba okay, sawa, hata kama nipendi kwao nyie mnafaidika nini? Kwamba nyie itawasaidia nini? Sawa, nimeshakubali Rayvanny anipendi. Nyie sasa inawasaidia nini? Mnafaidika nini kama anipendi? Mnaumia nini? Kila mtu mind her own business, vitu kama vile. Yeye ndiye aliweza kujibu hivyo mwanadada Paula kwa wale wote ambao wanakuwa wanamletea maneno Rayvanny hakupendi, Rayvanny ni nini? Unajua ashawahi kusema pia mara ya kwanza ashawahi kuuliza hilo swali, ilikuwa siku moja ameuruhusu watu waweze kumuuliza maswali ile ask me a question Insta story. Alikuwa ameulizwa kuna swali moja akasema kwamba hivi wewe unahisi kama Rayvanny atadumu na wewe kama ameweza kumwacha Fahyma, mwanamke ambaye ni mzuri, wewe unahisi labda unaweza ukadumu naye? Yeye alichojibu Paula alisema kwamba unajua yote haya huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kudumu au kutokudumu kwenye mahusiano huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nitadumu kwenye mahusiano alafu mwisho wa siku nisidumu. Naweza nikasema kwamba sitodumu alafu nikadumu. Kwa hiyo yeye anaamini kabisa kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kitu pekee naweza nikasema kwamba huyu mtoto anajielewa. Yaani yuko vizuri sana. Anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga kila kitu. Na wote tunaamini hivyo kwa sababu kama kusema kwamba wewe utaachwa utafanya nini? Mungu ndiye anayejua zaidi kwamba Paula ataishia wapi, Paula atadumu kwenye mahusiano yake au hatadumu kwenye mahusiano yake. Mwenyezi Mungu pekee ndio anayejua. Kwa hiyo hapa naona baada ya Kalima Story kuwa amepata ule ujumbe wa mwanadada Paula wa kwamba sawa hanipendi, wewe inakuhusu nini? Sawa nakubali hanipendi, lakini wewe inakuhusu nini? Umeona? Sasa hapa Kalima Story akaja kusema kwamba Kalima Story akaja kusema kwamba akasema kwamba Paula anawaambia sawa Rayvanny hampendi, kwa hiyo mnatakaje? Kwamba sawa anasema kwamba amekubali apendwi, kwa hiyo nyewe mnataka nini kama apendwi, mnaumia nini? Wakasema kwamba kwa hiyo turudishie ada zetu au kwamba sawa ameshakubali apendwi, mnataka nini? Mrudishie, anataka arudishe ada zetu. Kwani nyinyi mmemchangia ada kweli mtoto kwenda kusoma? Sio kwamba kaenda kwa pesa yake ya pesa ya mamake, na wengine wanasema kwamba pesa ya Rayvanny pia yenyewe imehusika mle, mtoto aweze kusoma. Huyu anasema kwamba Kalima Story mmejibiwa nyewe wa Mbeya ambao mnasema kwamba hapendwi. Mmejibiwa nyinyi wa Mbeya ambao mnasema kwamba hapendwi. Kwa hiyo amewajibu hivyo kibishi kabisa kwa kujimwambafai, mnataka nini sasa? Unasema kwamba nimekutana na Paula leo Kariakoo, amepauka yule, ni hatari. Jamani, mwanafunzi kaposti yuko darasani leo alafu mnasema kwamba amekutana naye Kariakoo kweli? Mnamsingizia mtoto wa watu jamani. Yule yuko masomoni na anasoma na tunaamini hivyo kwa sababu anatupostia video ambazo kama vile ushahidi wa kuonyesha kwamba yupo anasoma na sio kwamba kama watu wanavyodai kwamba mara kasharudi Tanzania, vitu kama vile. Sometimes ni rumors tu za watu za hapa na pale. Unasema kwamba nimecheka kwa nguvu maana hiyo kwa hiyo na misingi ya kichwani juu. Da, haya bana, mtoto azidi kutunyosha. Sisi watu wazima tunanyosha na katoto kadogo kama haka kweli. Unasema kwamba Team Fahyma mikono juu, tuendelee kunyosha kwa sababu haka binti hatukawezi kabisa. Kana tukalisha na kana tunyosha kweli, midomo koma. Unasema kwamba Team Fahyma nadhani sasa hivi umeshaelewa, mtoto ameshanyosha kwamba sisi ndio bora kwa Rayvanny. Unasema kwamba huyu Rayvanny anawapa nini jamani hawa watoto? Maana Fahyma ameshindwa kumove on, mtoto naye anaanza kujibu vitu vya ajabu. Inaonekana kabisa mwamba atakuwa ni fundi wa maswala, kwamba Rayvanny atakuwa ni fundi kwa sababu inaonekana watoto si Fahyma si Paula, wote wanaonekana wamedata sana. Fahyma ameshindwa kumove on, Paula ndo kwanza huyu hapa anasema kwamba hata kama nipendi nyinyi na wahusu nini? Kwa maana hiyo kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba Rayvanny kuna kitu special anacho hapa watoto wanashindwa kumsahau. Kila mtu kwa nafasi yake anabaki kumpigania. Kila mtu kwa nafasi yake anapigania penzi la Rayvanny. Huyu anasema kwamba mimi sijui kwa nini huyu mtoto mnamuongelea sana. Yaani inaniboa sana. Yaani mnakapa kiki kama mtu kenyewe bado kadogo. Hivi mnashindwa kuongea vitu vingine ambavyo ni vya maana. Kalima Story mnaboa sio poa. Mnaboa sana sio poa. Hawa ni mashabiki wanakuambia wanachukia sana kumuona mnamuongelea Paula wakati mtoto mdogo.
Ni mtoto mdogo lakini ndio hivyo ana jina, ashakuwa star, ndio maana anaongelewa. Kwa sababu kama hauna ustar huwezi kuongelewa. Wapo watoto wadogo zaidi ya huyu wakina Tifa wanaongelewa, lakini ukiangalia hawana issue yoyote ya maana. Umeona? Unasema kwamba kwa hiyo anaposema kwamba sisi hata kama mkimuongea yeye asumbuki na chochote, ana maana ya kwamba jamani, eti kwa Rayvanny. Haya bana, anasema hey, kwani mnataka nini? Kwani mnatakaje? Ana haki ya kusema hivyo. Mwacheni bana. Unasema kwamba Kalima Story nataka kuka Unasema kwamba anatafuta bwana jamani huyu. Unasema kwamba anaanza kutafuta mwingine huko, ndio maana anaanza kujipostisha vijitu kama vya hivyo vya kipuuzi, anatafuta bwana mwingine. Unasema kwamba kwa hiyo hatakupa ada ya kwenda mgawani tena, sio? Unasema kwamba penzi la kitoto tamu sana isee, mwacheni Paula enjoy, bado ana akili za kitoto na mapenzi yao huwa ni hivi. Kidogo tu akikwaza kidogo, wakikwaza kidogo kanaanza kulia, kwa hiyo mkaache. Unasema kwamba akajambe mbele huko, mpuzi mkubwa. Unasema kwamba ndio, kwa hiyo unatakaje sasa hata kama ukiachwa. Wanasema kwamba ndo kashaachwa sasa hivyo, au nyewe mnasemaje? Unasema kwamba naona sasa hivi mtoto mdogo anawaza kunyanduana tu muda wote, shule haipo, yani anamwaza Rayvanny, anahisi Watanzania wote tunamzunguka tunamtaka Rayvanny. Wapi baba? Eti wapi baba, baby baba. Unasema kwamba kwa hiyo anasema kwamba kifupi ni kwamba huyu mtoto sasa hivi anachokiwaza kikubwa ni mahusiano tu na si masomo tena. Na mama yake angelijua kwanza hilo, masuala ya mahusiano yakatoka kichwani, halafu ndo akaenda kumsomesha, la sivyo anapoteza pesa za bure. Kwamba sasa hivi bado mtoto anafikiria mapenzi, ndio maana kidogo tu utashangaa na posti hiki anaposti kile kinachohusiana na mambo ya mahusiano. Kwa hiyo bora muda huu mama angemwacha kwanza mapenzi akachukulia kama kawaida. Unajua wanasema kwamba mtu mzima akienda kusoma huwa anakuwa serious sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinampa stress, si mahusiano, si nini. Yani anakuwa ni mtu ambaye yeye yuko tayari kwa lolote. Yani mimi shaga nisha, kama ni wanawake shakutana nao, kama ni wanaume shakutana nao, asivi inabidi nifanye ni focus kwenye kitu ambacho kimenileta huku. Lakini asivi bado Paula ndo miaka 19 anaingia kwenye mahusiano, afu tena anaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye jina kubwa sana Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo ndo maana mtoto anapata kiholo, wasiwasi, huenda anaweza nikaibiwa. Huyu anasema kwamba kumbe anasomaga huyu komenti zetu, ndio maana bana kameamua leo katujibu maskini. Sasa Kalima Story, jamani, mimi nimeipenda sana hii. Huyu mtoto anazidi kutuchanganya zaidi. Sasa kwamba yani hii picha linaendelea mpaka mwisho. Paula sasa hivi anataka kutawala mchezo na Fahyma anaona sasa hivi kanywea, kanawia nyuma kama inzi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani, ndio comment hapo nao, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.